Kumepambazuka, hayawe hayawe, kumepamba kucha, ya kwamba kila ukuchao ama kila wakati ama jinsi siku inazidi kukucha, mambo inazidi kuwa mapya. Langu jina ni Mjukuu, mchanganuzi wa kisiasa. Asante kwa ajili niaba ya chaneli ya 044 TV kwa kunialika na kunipea nafasi tena ninene na wananchi wazalendo. Kuna wale viongozi waliodhani serikali hii ya Kenya Kwanza ni serikali lao, ama walidhani ya kwamba ni nyumba zao, wanalipanga jinsi watakavyo. Mimi binafsi tangu nizaliwe hii miaka niliyo nayo hapa Kenya sijawahi ona wanasiasa wakileta mabadiliko, ijapokuwa wakileta mabadiliko kiduchu ambao wao wenyewe wamefaidika zaidi. Tumekuwepo na maandamano ya kupinga serikali zote, lakini haijawahi leta faida kubwa jinsi vijana na wananchi wenye hawana ukabila, yenye hawana mirengo ya kisiasa, yenye hawana dini, yenye hawana lugha ya kusema, wanasema Kiswahili, Kizungu na Sheng. Ndugu yangu, wameleta mageuzi makubwa. Nataka leo nichukue fursa hii nipongeze Gen Z. Asante marafiki na jamaa na ndugu na kina dada wetu kushikana mikono pamoja kufanya maandamano yenye haina virugu. Ijapokuwa kuna baadhi ya wanasiasa ambayo imedaiwa kiwazi ya kwamba kuna baadhi ya wanasiasa wa Nairobi walikodi goons kukuja kuharibu maandamano kwa ajili kujaribu kukinga serikali lao ya kuiba Mkenya. Lakini vijana ni nani? Vijana tukiwacha ukabila, hakika tutakuwa na kazi kubwa, tena kazi nzuri hapa taifa letu. Viwanda zitajengwa, kila mtu atapata haki yake tukiwacha ukabila, kwa sababu kabila hii imetufanya tukakuwa wadhaifu, kwa sababu kabila imefanya wanasiasa wametajirika, wanaendesha magari kubwa kubwa, nyumba kubwa kubwa, wako na insurance ya matibabu, lakini wewe hauna bima lolote. Bima kama uko nayo ya NHIF hakufaidi, NSSF hakufaidi. Ukiretire ama ukienda katika kwenye likizo, hakuna fedha unapewa kupitia NSSF. Lakini wanasiasa wakienda retire wanapewa fedha zao ya NSSF, kwa sababu kwao wanafikiri kwamba wao ni wajanja. Ndugu yangu, unajua ya kwamba kila kuchao nasemanga ukikuwa mkabila utakuwa maskini, na ukikuwa mkabila utakuwa mtu ambaye amekosa maoni ndani ya maishani mwake na njia zake na biashara yake. Kwa sababu gani? Ukikuwa na biashara kwa mfano kama la duka, biashara hii unafungua kimiani ya kwamba kila Mkenya ama mtu yoyote ambaye yu hai yu mzima atakuja kununua duka lako ama kununua bidhaa katika kwenye duka lako. Lakini ukianza kuwa na kabila, je, yule mnunuzi akikuja kununua vitu ama bidhaa katika kwenye duka lako utamuuliza kwamba wewe ni kabila gani usinunue? Lasha. Lakini ikifika wakati wa siasa, wanasiasa wanatugawa kwa sababu misingi ya ukabila, ili wao watajirike, wafaidike, na sisi kama wapiga kura ama wananchi tuzidi kukuwa maskini. Ndugu yangu, tumeona faida ya maandamano yetu kama vijana. Tumeona faida ya maandamano ya sisi kama vijana wadogo, kwa sababu tuliamua kwamba tunataka kubadilisha sura ya Kenya, sura ya uongozi na taifa letu kijumla, kwa sababu tumefadhaika muda mrefu na tumenyanyasika muda mrefu na tumegandamizwa na wanasiasa wakubwa. Ndugu yangu, unajua muda mrefu wale ambao wamechaguliwa kukua kwenye ofisi wanasemanga serikali hii ni letu, ambapo tunashindwa. Kuna serikali ya watu ama kuna serikali ya jamii. Wanasemanga ya kwamba serikali hii ni yetu, wale wengine wanapinga serikali yetu. So sijawahi jua ya kwamba wale wengine ni wakina nani na kwa nini hao wengine wanaitwa wale wengine wanapinga serikali letu. Lakini tangu tufanye maandamano ya Gen Z wiki 3 iliyopita, tumeona faida ya kwamba wale mawaziri ambao ni buroka, ambao hawaelewi kazi, wampelekwa nyumbani. Mtu kama Machogu yenye haelewi hata CBC ni nini, mtu ambaye amekuwa amechanganyikiwa, kwanza umri yake imezidi, lakini haelewi chochote. Kazi yake kuu ni kujibishana na mheshimiwa gavana wa Kisii kwenye matanga kule Kisii kwao, kwa sababu akili yake amefika kisiasa, akili yake anaona kwamba anafaa kukuwa gavana, lakini amepewa nafasi ya kufanya kazi katika kwenye wizara wa elimu, lakini haioni. Bado anaona kwamba ile ya gavana ndio inamfaa, lakini hii ya elimu haioni kama ni kazi. Pongezi Gen Z. Sina la kuwalipa mandugu zangu pamoja na wale mandugu zetu ambao ni millennium. Tulifanya kazi kubwa Ya kuleta umoja, si kazi ya kuiba. Wale walioiba wanafaa kuchukuliwa hatua, kushikwa na kupelekwa ndani, kwa sababu tumejua ya kwamba wanasiasa ndio waliokodi hao wengine wa kukuja kuharibu maandamano na kuiba na kupora duka ya watu. Tumeona baadhi ya wengine wakilalamika katika kwenye mtandao wakidai ya kwamba walikodiwa na wanasiasa lakini hawajalipwa. Hayo ni madai zao, na wako wanafaa kuulizwa kwa nini walilipwa na kwa nini walikubali kuleta vurugu kwenye maandamano ya amani. Ndugu yangu, ninasemanga kila siku siwezi fanya maandamano ya mwanasiasa, ya kwamba mwanasiasa ameniambia kwamba niende maandamano, kwa sababu huyu mwanasiasa ndiye anatajirika, huyu mwanasiasa ndiye anafaidika. Mimi kama mpiga kura sifaidiki mahali popote. So kila kuchao nasemanga siwezi kuwa mwanachama ya chama yoyote hapa Kenya, kwa sababu chama hizo ni ya wakora, chama hizo ni ya binafsi, chama hizo ni ya familia ya kutajirika binafsi. Kwa sababu wewe kama mdogo ama mimi kama mdogo, hakuna siku nitapewa tiketi ya chama kwa sababu sina fedha. Sijaiba mahali popote niende walipe kwa chama ili wazidi kunona kama kupe. Pongezi Gen Z. Gen Z, tuweke macho, tuzidi kukasa kamba. Haijatimilika. Tukiregea bado watakuja kutupambasa, kwa sababu wataleta marafiki zao wale waliokuwa viongozi wa kitambo, wataleta wale retired ndio wakuje kufanya kazi tena kwa ofisi. Tuzidi kukasa kamba, tupate vijana ambao wamehitimu, vijana wako na elimu, vijana wako na degree, vijana wako na masomo, vijana wako na capacity. Ndio tundoe hiyo jinga yenye hapa ambao mtu anakuomba ya kwamba wanataka experience ya miaka 5. Experience yenye hata kuna kazi ambayo umepewa, mtu anakuambia anataka experience. Yule aliye na experience alipewa kazi wapi? Ndugu yangu, vijana wa Gen Z, vijana ya Millennium, tuzidi kukasa kamba. Tuzidi kukasa kamba, tusikubali kudanganywa, kwa sababu tukiingia box ya Rais William Ruto na tuingie box ya Raila Odinga na tuingie box ya Kalonzo Musyoka, tutapoteza. Hawa viongozi ni viongozi ambao pia wamefanya kazi, wako na heshima yao, lakini wako na ukora mingi ya kudanganya Mkenya. Kwa sababu gani? Ni juzi tu uliona ya kwamba Raila Odinga amekutana na William Ruto kule State House na pamoja na Kalonzo Musyoka. Kwa sababu gani? Madai yao ya kibinafsi ya kutajirika, madai yao wao wenyewe ya kuzidi kukua, kupora taifa letu. Hawana nia njema kwetu kama wapiga kura, hawana nia njema na maisha yetu, lakini wako na nia ya kupora Kenya na kuleta marafiki zao ya kuzidi kukula. Ndugu yangu wa Gen Z, wa Kenya wazalendo, tuzidi kusimama kidete, tuzidi tupiganie nafasi yetu, tuzidi kuteta na tuzidi kuchukua hatua thabiti. Tunataka kuona parastatal ivunjwe, kwa sababu hajavunja parastatal, na parastatal ndio kuna kazi, kuna marafiki zao, kuna wake zao, kuna girlfriend zao, kuna boyfriend zao ambao wanakaa katika hizo parastatal kukula. Tunataka kuona pia parastatal pia ivunjuliwe mbali, ipelekwe nyumbani kabisa, ichaguliwe wale ambao wamehitimu, wale ambao wamejawahi kaa kwa serikali, wale ambao wamesomeshwa na watoto na baba zao lakini hawajawahi pata nafasi ya kazi. So tunaambia Mheshimiwa William Ruto ya kwamba usilete marafiki zako tena. Na pili, usilete marafiki za Raila Odinga, kwa sababu tumechoshwa na marafiki ya Raila Odinga. Kila kuchao wao ndio wanaletwa, wao ndio wanakula. Je, wale wananchi wadogo watapata nafasi siku gani? Pia hatutaki kuona marafiki ya Kalonzo Musyoka wakileta tena ndani ya serikali. Tunakataa ipewe kazi wale wananchi ambao ni wenye nchi, wale wananchi wenye wako na nia na wenye wako na utu ya kufanya kazi ili taifa letu isonge mbele, si wenye wanakuja kuiba. Tumechoka na waizi ambao ni wanasiasa ambao wamekula Kenya tangu jadi. Tumechoka na wanasiasa. Tunataka sura mpya yenye hawana ukabila, yenye ajenda yao ni kusukuma injili ya taifa na mabadiliko na uchumi izidi kubadilika na kumarika, si wenye wanakuja kupora uchumi. Asante. Mungu azidi kukunamesha. Asante kwa niaba ya chaneli ya 044. Asanteni sana, hadi wakati mwingine.